Watunguyas, three reasons why mafans wa BudaBoss are the best in the world. Check this out. Watunguyas, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power, BudaBoss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye naifi. Watu wangu, I am back. Kuruka. Welelelelele. Mazee nimekuwa chini ya waba kidogo lakini nime come back. Na mtu wangu nikiwa chini ya waba nimegundua usidanganywe na mtu. Kama wewe ni fan wa BudaBoss, hii ni fact. You are the best in the world. Na sababu ni hizi tatu mtu yangu. Number one, Buda mazejo ka wiki mbekse zimepita hivi nikaka chini nikaambiwa dhini aje. Nataka wadhi wakaa mtu ombe hii nchi mtu wangu. 5 to 6 asubuhi kabla ile story ya repeat election mtu yangu. Buda wadhi walijitokeza, mulikam. Madhe, haijalishi mazee watu walikuwa wanatoka wapi, haijalishi tribe, haikujalisha political affiliation, haikujalisha msee na position gani, wadhi walikam hivi kuombea hii nchi kuanzia Europe to Asia, America to Kino. Mtu wangu mazee ilikuwa imechrome rada wadhi watu wakiombea hii nchi. Mazee kujitolea kuombea nchi on social media. Wewe mtu wangu ni fan wa power kuruka na lazima nikushow. Namba 2 mtu wangu nikakaa nikanyoroshwa na ugonjwa ikai. Kawaida watu semaga that buda social media mazee ni the only place unaweza sema I am dead na msee like. The only place unaweza kaa chini mtu wangu ukafika mahali mazee jo watu wasikie nani jo alikuwa paralyzed na msee like. Watu wanasemaga saa zingine watu wakuage true. Buda nikiwa mazee niko chini ya maji. Watu wameniandikia messages mtu wangu. Private messages mtu wangu ziko hivi. Watu wamenitumia emails. Watu wamenitumia message za WhatsApp wenye kwa na namba yangu. Watu wamenivutia simu na wengine wamenitembelea mpaka mtu wangu kukaa mtu kujua, oya brother uko sawa? Uko fiti? Wacheni niwaambie kitu mumedu. Mafans wa BudaBoss, mumeweka value to likes na mkaleta substance to views. Because of your concern nikaanza kujiambia mazejo, imagine kama hii concern tukispread kwa kila mtu kwa nchi itakuwa ni fine. Thank you design ya veli. Je, story ya concern mlikuwa nayo juu yangu mazee? Nyinyi mafans wa power, design ya noma. Ya mwisho imenibamba ni mazee, 2 weeks hakuna chochote tumefanya mazee, hakuna story yote tumepost ni nini. Lakini buda hakuna hata msee mmoja ameleft. Mazee nikasema kumbe mazee mafans wa BudaBoss mko true. Kuna kitu mna believe in mtu yangu. Na hiyo patience ya kuniambia mazee buda relax, usidedi, tukongo hapa. Ingiza mazee mwili kidogo rudi uko umeizengi uko fiti mtu wangu. Tukam tusukume tuendelee na Kenya kwa tunadu. Hiyo patience yenu imeni nice kuruka na haina watu wengi. Hizi vitu tatu zimesema mazee, wewe kama ni fan wa BudaBoss, wewe ni fan wa power kuruka na nimekuwa appreciate. While I was away nimesikia mazee jo kuna watu wanataka kujitoa Kenya. Nimesikia watu wako resistance mode mti yangu. Nimesikia pia mazee jo ati world religious leaders wamekaa down wakasema officially saizi all religions are under one God. In other words, we ni Muislamu, we ni Muhindi, we ni Mras, we ni Boboshanti, we ni mse wa Jehova Wanyonyi, ijalishi. Apparently we all worship the same God. Usipanic. Hizi mambo nitazichanua design ya noma. Lakini kesho karada mtu wangu juu ladies first iko back kuruka na tuko na topic moja nyeti mbaya. Story ya machali kupapaswa kwa kinyozi na mademu wengine. Finally mademu wamefungua roho. Ni nyeti kuruka. Tuonane kesho mtu yangu tukiendelea tukiendanga. Juma zetu tumekamna psych design ya noma. Au sio?
Hey, hey. Woo! I'm back. Yeah.